Na mwanamichezo tuweze kuzungumza yale ya kimichezo na burudani, na ripoti kutokea hapa katika mitaa ya stesheni Kaburi Moja, na mimi mbele yangu sio mwingine anaitwa Mzee wa Utopolo. Bwana mzee wangu, mzee wa uto, uko poa?
Niko vizuri kweli kweli, kama unavyoona napiga tizi la kufa mtu kwenda kuligaragaza jitu kule Zanzibar kaka. Juzi nilipokuwa na usongo na ile toto lile. Maana si walisema amerudi, mpaka tukawauliza mnaposema mmerudi mlikuwa kijijini au mlikuwa wapi? Sasa wameitikia naam. Alafu juzi nikiangalia sasa yule kocha wao juzi wakati ile papatu papatu anacheza na wale ndege ambao soko na mabawa. Wale wasoko na mabawa wale. Yaani ukimwona kocha yule hana furaha hata chembe, anaona kabisa hawa kina Mpanzu wameniingiza chaka, wameniingiza cha kike. Kwa sababu anajua kabisa lile pila lao la kombolela, pila jinda la kwenda kukutana na pila winome, pila baba mkanye mwanao la Yanga. Mi naona kabisa kihama anachokwenda kumdondoshea kesho ni balaa. Yaani kesho Zanzibar yote mtoto wa Budi ataiona ya moto. Yanga liache kombe afu yeye ndo bingwa mtetezi, kombe liwekwe pale.
Zanzibar?
Yaani kesho watoto Mudi uwanja New Amaan Zanzibar kesho utauona wa moto kaka, ile inaitwa gereza la Guantanamo Bay. Kwenye ligi kuu Tanzania bara tulivyokutana katika uwanja ule wa New Amaan Zanzibar. Pale pale tulitoa naye sare mtoto Mudi tukamwacha anashangilia sare pale, unaambia mpaka anapiga na Kigoma. Sasa kesho naenda kumdondoshea kiama kaka. Yaani kesho hakuna kulemba kaka. Sisi wamejileta wenyewe. Hiyo unaambiwa dem kaja mwenyewe geto.
Hii inaitwa
Dem kaja mwenyewe geto. Sasa mimi msela nilikuwa Simba mke ngome kaja mwenyewe. Alafu sasa nilikuwa
mlikuwa mnasema kuwa wanawakimbia.
Mtoto nani wale watoto? Yaani mimi kwanza nilikuwa na maombi aina mbili. Yule Mlandege ajivunje kwa sababu nikiangalia ubora aliokuwa nao Mlandege na watoto, Mlandege yuko bora. Angalia kile kiama alichomdondoshea yule nani Singida yule na ubora wake wote Singida kafa pale. Sasa ukikumbuka kwenye misimu iliyopita kama miwili au mmoja hivi walikutana kwenye kombe la Mapinduzi. Tutamwona nilikufa pale nikaacha kombe pale. Tukasema mnyama aliwa na ndege. Ule sasa juzi alipokutana na Mlandege mnyama kaliwa na ndege.
Akasema
Sasa hata juzi nikasema wewe mnyama analiwa na ndege tena. Sasa mimi niliwapigia wale Mlandege nikamwambia jamani, mimi nalitaka hili toto linasema lina ubora. Sasa mimi naombeni nyinyi mjivunje mjitoe. Mlandege kwenye 45 za kwanza unaona walikaza mpaka 45 za kwanza pia kijola. Tukaona huyu anajipapatoa anataka kujitoa huyu. Nikamwambia Mlandege fanya makusudi, cheza mpira mdogo. Mlandege akanisikiliza. Na ndio maana 45 za kipindi cha pili Mlandege akacheza chini ya kiwango. Angalia ile magoli jinsi yalivyofungwa fungwa. Angalia lile goli la kwanza lile. Goli kipa anaacha lango wazi bila kufuli. Mwisho siku ile kibaka anaingia. Hivyo wewe nyumba yako umekaa mlangoni, unaona kibaka anakuja na uacha mlango wazi. Kinachotokea hapo ni kibaka lazima aingie ndani. Sasa yule golikipa Mlandege aliona yule kibaka anakuja, akaamua kuacha mlango wazi kimakusudi. Kigoli cha kwanza hicho. Kwenye goli la pili ile kidogo ya mashaka mashaka kama offside, lakini yule refa akaona
Mambo ya Clatous Chota Chama.
Nikaona nikajua kabisa ile goli offside la pili lile, lakini nikaona refa wabebe hao waingie kwenye 18 hao. Kwenye goli la tatu yule golikipa linapigwa ile goli lile, hakutaka hata kujishughulisha, akasimama kama imamu wa msikiti, akasema namna hiyo. Chuma tatu, wakasema wao tumerudi.
Golikipa kama amesimama
kama imamu wa msikiti, hakutaka hata kujihangaisha kufuata ule mpira, akasimama tu kama imamu wa msikiti. Sasa toto hili si limeingia linasema limempiga mtu kibajaji. Sasa tukutane kesho saa 2:15 wanakwenda kubweka kule. Mimi nani?
Bwana wamedhamiria Simba Sports.
Kaka, katika mpira miguu bwana Chapesa.
Simba ina Libasse Gie. Simba ina Anicet Oura. Ina Ino Loemba. Simba ina Kasira golini. Ina Rushine Dereko.
Kwenye mechi ngoja.
Alafu mkubwa zaidi Kibabage.
Kwenye mechi ya ligi kuu Tanzania bara ambaye hakucheza kwenye wale wachezaji wote waliocheza mpira mkubwa usio na mafanikio pale. Pale kulikosekana Luemba peke yake, lakini wengine wote waliotaja wote walikuwepo. Mwisho wa siku kawaje pale. Pia sare, tukamwambia hiyo sio sare, tumekupiga mara 6.5. Akabaki anashangilia sare pale. Sasa siku za Ramadhani sisi tuliwaoga tufanyike. Sasa tulimwacha yeye.
Ramadhani?
Kilikuwa kipindi cha Ramadhani au sasa? Kilikuwa kipindi cha Ramadhani. Sasa mtoto wa Mudi ile Wewe mambo ya ukinyama kwa babu tawi ile hiyo tena.
Hiyo ndio nini sasa?
Mtoto wa Mudi tukamwacha loge pale mpaka kafumwa na makamera mle ndani anaoga. Kama alivyozaliwa akamfuma mle. Tukasema hili toto linaloga mpaka na Ramadhani. Sasa safari tunaruka naye yule. Yaani akienda na sisi tunafanya kazi anayo, yani kesho, yani yule kesho tunaruka naye kila idara. Akikanyaga mimi nimeweka, akileta huko mimi nimeweka. Yani kesho unaambia kwa mtu kama anapiga kushoto kumbe anapiga kulia kaka. Bwana huyo Kibabage watakuja kumkataa pale kaka. Kesho mnamuona Kibabage na kadi nyekundu. Kwa sababu Kibabage kesho, mimi nimekwambia kesho na kadi nyekundu. Nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, niwaambie mashabiki wa Yanga. Yani twende tukalichangamkie lile limnyama chap chap. Tena uzuri kwamba Jumatano tunaliwaambia kule, tunaliua kule, tunalisafirisha, tunasafirisha ile nyama, supu tunakuja kupiga na tunakuja kupika huko hapa alikotupeleka kwenye shamba la mananasi huko. Isamuyo huko. Si ndio lenyewe linatupeleka.
Wapi?
Yaani anafia Zanzibar, maiti tunaisafirisha tunaileta baa, alafu tunaenda kuzikia Meja Isamuhyo kule kaka. Mimi nimekwambia kazi anayo yule. Alafu uzuri sasa amechagua ndio Meja Isamuhyo. Yaani mimi naona hata Mangungu aje kwa lamu stare kwa sababu kule hawezi kudondosha kifufu fumbi cha mawe. Pam! Hivi piga mahesabu bwana cha pesa. Mara pam kagongwa. Pale Meja nazungumzia Meja kwa Isamuhyo. Kwanza kakapita kule, bado lina mawenge mawenge nenda kulichapa tena Meja Isamuhyo. Sasa mara pam kagongwa, mara pam wanaanza kung'oa viti wale wanajeshi hawajui sheria, wanajua kae, wanajua amri kinachokwenda kutokea. Mimi waombe wazazi wa wale watoto wanaoshabikia ile timu. Siku ya tarehe 3 pale Meja Isamuhyo, akiliona toto lake alijarudi mpaka saa 4, watafuta kwenye kambi za kijeshi huko, maana wale hawajui sheria ujue. Wale wakikamata toto la mtu hamna kwenda mahakamani ujue. Kambini. Sasa huko kwenye kambi huko kinachokwenda kutokea kama takwa mfu marehemu, mimi namwambia hata Tiageni aje kwa kujidai, hata Mangungu hata dondosha kifufu cha mawe kaka. Yule kocha wao Bakari, kazi anayo kesho kaka.
Anaitwa Steven Barker yule.
Bakari ana jina jepesi kama mgogo. Wewe hujamuona juzi unaambia uso umemkunja pale na kulia nataka kucheka nataka. Kaka wewe hasira za nini jamaa? Nyie mna kina Mpanzu huko Msimbazi, sisi tuna kina Okelo Jangwani, tukutane kesho. Na kwenda kumpigia kiama kesho kaka. Unaambia mimi rais wote Tanzania, naacha kombe. Yanga ogopa sana lione kombe kaka. Yanga lione kombe. Yaani kwanza nalidungia kule na kuja huku, yaani huku unafanya hiyo tarehe 3 kwenda kutonesha tu. Alafu hiyo mechi ya kwanza kwenye dabi tushatoa. Kwa sababu wale watoto wale wanachagua mpaka viwanja. So wamechagua Meja Isamuhyo kule.
Sisi mlichagua pale Guantanamo.
Sasa Guantanamo, yani kwenye ubora viwanja Afrika Mashariki na Kati au Tanzania, kiwanja cha Meja Isamuhyo hakimu hao. Kombe la shirikisho kwa ligi ya mabingwa naambie Meja Isamuhyo mechi gani ishawahi kwenda kuchezeka pale? Uwanja una vigezo ule. Juzi tu mtoto mmoja kaenda kuchezea wapi kombe la shirikisho? Kule. Azam kachezea wapi? Chamazi na Taifa. Haya huko Meja Isamuhyo. Mimi nimekwambiaje? Ni waombe wana Yanga. Tiketi wakitangaza tu iwe 200,000 laki. Tunakwapua zote. Alafu mapema tu tuko pale Meja Isamuhyo. Hiyo mechi hatuboki. Alafu sasa waambieni wachague na refa. Sasa wanachagua uwanja.
Tayari wameshachagua mwamuzi anatoka Morocco.
Ewa, ngoja kwanza bwana Chapesa, tusiende mbali. Kwani wa Morocco hao ambao wanawataka mpaka sasa hivi. Unakumbuka kwenye mechi ya ligi kuu tulipocheza kwa Mkapa ya mwisho kabisa ile ambayo tulicheza kama fainali, kombe liko pale.
Sawa. Ili mcheze mnacheza.
Ile ngoma hatuchezi ile.
Shinda uchukue.
Walisema hamtaki Kayoko, walisema hamtaki Ali Safi, walisema hamtaki sijui Arajiga. Mwisho siku akaleta marefari kutoka Morocco kikafanya akafa pale. Kwa hiyo mtoto Mudi kila kiuchungulia ule uwanja, anaona ule uwanja kwa Mkapa, maana ile ilikuwa na kauli mbiu ya kusema kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini sasa hivi watu wanakwenda na kurupuka tu. Wala akija pale anakurupuka, akienda Azam amefunga madishi shoga yake anakurupuka, akienda Yanga anakurupuka. Akaona uwanja huu nishaloga mpaka nimejiroga mwenyewe, acha nikimbie. Sasa ukimwona mpaka mtu anakimbia geto lake, hiyo ni balaa hiyo, washaona kasha. Wewe unaona jana wakati wanafukua fukua mle, wamefukua mafuvu ya watu pale, toto la Mudi hilo. Au unaona mambo ya kinyemba jana?
Wanasema ya kwenu jana.
Watoto wa Mudi hao kaka. Ilifikia kipindi mpaka kwenda kimbelembele na gari anashindwa na rudi kinyume nyume na gari hivi kaka. Wewe utaona wewe kwa Mkapa watoto wa Mudi ilifikia kipindi wakati wanakwenda kucheza gari sinakaa nende mbele hivi, ilibidi nianze kurudi rudi nyuma, na kwa taarifa niliyokuwa nayo mpaka wanavyoingia vyumbani walikuwa wanarudi kinyume nyume hivi kina Mpanzu. Sasa wewe subiri kaka, wewe uwanja usharoga mpaka umejiroga wenyewe, ndio maana umeukimbia. Sasa alisema kwa Mkapa toki mtu. Sasa umetupeleka pale Meja Isamuhyo.
Nyinyi kipi kiliwafanya mkimbie pale?
Wapi kwa Mkapa? Tulimwamua kumwachia kwa sababu alisema ule uwanja unamtosha yeye mwenyewe, ndio maana tukaamua kumwachia ule uwanja, na ndio maana tukasema basi sisi tunachagua wapi? Tunachagua na mimi KMC Mwenge ambao uwanja na ubariki si unaitwa Jangwani 5 Square, nikasema 5 Square itosha, sasa hivi 6 Square. Kwa hiyo mimi nikaenda KMC, yeye tukamwacha kwa Mkapa. Kwa Mkapa kakimbia, hata mechi za kimataifa unaona pale kapakimbia pale. Kwa sababu kashaloga mpaka amejiroga mwenyewe. Sasa tukachagua Meja Isamuhyo, tunakwenda mpaka tunapiga pilo celebrate pale, unaambia tuna celebrate mpaka wale wanajeshi wale. Yaani siku ya tarehe 3 lazima tushangilie sisi kaka, ya tarehe 3 kaka, nakwenda kumpigia afu tunabaki tuna celebrate tu sawa. Nimeona mechi saa 2 mpaka saa 3 mpira utakuwa umeisha ama saa 2:30. Baada ya hapo watu tuna celebrate kipindi hicho tayari kinatembea kifufumbi, lakini kwa hawezi kutembeza kifufumbi jamaa, kuna wanajeshi kule kaka.
Shukrani sana.
Bwana waambia watoto, mtoto kauta, mtoto kauta.